Kasako TV, alafu hapa Mwana Faida Alobo Vibe TV. Na leo tupo kwenye harakati ndefu sana za kumsindikiza mshikaji wetu ambaye ni Rizkan, ambaye sasa hivi anakwenda kujiunga na washikaji akina Emoda, akina Fighter na wengine wengi ambao wanawakilisha pande za USA. KD, mambo ni aje?
Mambo ni bien fresh.
Mambo iko poa?
Poa sana bro.
Unajisikiaje leo kumsindikiza mwana?
Mimi najisikia furaha na kahuzuni kwa mbalimbali vile vyote vimechangia.
Vyote vimechangia. Kwa nini vyote vimechangia?
Vimechangia kuniacha. Yaani kuniacha kuna huzuni.
Okay.
Lakini kule kule kuniacha bwana kuna kafuraha fulani kwa sababu ya kuna maokoto maokoto nitakuwa nayaokota pale.
Yatazingatiwa.
Yani atakuwa anazingatia hivyo hivyo.
Wewe unaamini atazingatia kweli huyu?
Yaani imani ipo.
Wacha nirudi kwake Rizi. Ni aje?
Niko poa.
Vibe dogo leo, why hivi?
Ah, unajua brother, ndo tunachomoka hivi.
Okay.
So lazima majonzi kwa mbali.
Sema style nimeipenda sana leo. Why uliamua? Tulifikiri utatupia vitu vikali sana, lakini leo tunaona buti la kizamani, jeje kubwa sana. Why hivi?
Ah, leo na tuniende hivi.
Umeona?
Yeah.
Au ndo stress ukaona akuvaa sana? Hapana.
Yeah, in short sikutaka vya kupendeza pendeza vya nini brother. Tutapendeza mbele huko.
Okay.
Yeah.
Kuna fununu kitaani zinasema kwamba mrithi sasa hivi ambaye atakuwa wa kwako GM pale ni ndugu yetu Mr. Walimwengu Frank Sio.
Ah, hilo swala siwezi nikaliweka moja kwa moja public, ila inawezekana au isiwezekani.
Inawezekana na isiwezekana.
Ina maana ikiwa tayari mtaona.
Ikiwa tayari tutaona.
Yeah.
Mambo matatu ambayo sasa hivi utayamisi hapa manyumbani.
Na nitamisi marafiki zangu. Nitamisi media zetu hizi. Pia nitamisi watu wangu wa karibu, amini familia na watu ambao niliwahi kuwapenda, kuwaona kila mara.
Okay. Waona kila mara.
Yeah.
Alright, lakini sasa hivi pia kitaa kinadai kwamba unakwenda kuzima kama walivyokwenda kuzima wasanii wengine kule mahomu kule, I mean mambele kule. Tukiangalia Emoda, Fighter wote wamefika kule wamekuwa kimya sana. Hii wewe unahisi kwako itakuwa hivyo hivyo au vipi?
Oh, siwezi kusema ndio au hapana kwa sababu bado sijafika. Ikikuwa ni uzima nifike kwanza, basi nitajua wenzangu wanakwamia wapi au kwa nini wanakuwa kimya.
Okay.
So ikibidi mambo akiwa majukumu yakizidi, tutakaa kimya tu brother.
Okay.
Yeah.
Na labda kwa watu ambao, kwa faida ya watazamaji pia wa Kasako TV na watazamaji wa Alobo Vibe TV, kwa haraka sana ni state gani sasa hivi unasogea kule?
Nafika California pale San Diego.
San Diego.
Yeah.
Ambako unatua pale.
Yes.
Kwa watu wa San Diego, catch out tuweze kumpata mshikaji na mtafika pale. Na mimi TV zingine zitakuwepo pale kwa sababu ya exclusive, au sio?
Uhakika.
Kizoboy nini unamwachia neno la mwisho?
Kizoboy mimi na nilimrithisha mikoba yangu ile juzi ya kusumbua sumbua mtandaoni. Kwa hiyo nahisi msumbufu wenu sasa hivi ni Kizoboy.
Kizoboy, wewe unaenda kwa kimya.
Yes. Kule lazima niwe kimya kwa sababu kule kuna mambo mengi brother.
Mambo mengi sana.
Yes.
Umemwachia urithi gani kwa mfano, plani gani umempa pale?
Nimempa plani za matukio pia plani za kazi. Ina maana plani nilizompa mnaziona, anazipita na anazifiti vizuri. Mimi na uhakika kila kitu kitakuwa sawa.
Itakuwa vizuri.
Yeah.
Wewe unaamini kwamba Kizoboy atatufikisha kweli salama au ndo itakuwa naye atazima na hizo tukio zenyewe?
Sema sijajua kama atazima au atatufikisha kwa sababu hizi issues zinahitaji akili ya ziada, tena akili nyingi sana, kwa sababu you never know bro. Yeah, lakini pale atakapo, mimi napendaga kikwama na nishtuaga, wewe kani hapa nafanyeje? Sema kikwama mimi nampa plani.
Hivi Kizoboy ni mtu aina gani na kipi utakimisi sana kwake?
Kizoboy kwanza ni shabiki yangu, alafu anapenda anavyofanya sana. Yes, sijui nitamisi nini kwa sababu tutaongea kila siku.
Mtaongea kila siku.
Yes, yeah.
Mtakuwa mnayajenga.
Mimi nitaongea na wasanii wenzangu wote kila siku.
Okay. Mimi nakupa nafasi utupe ushauri media, lakini pia utupe ushauri kwa wasanii ambao wamebaki hapa, lakini pia na kwa wasanii ambao wanakuja hivi karibuni. I mean, na wale ambao unakwenda kukutana nao, ushauri wako kwa media, ushauri wako pia kwa wasanii. Ni ushauri gani wao hapa ili tufunge kipindi?
Ushauri wangu kwanza kwa media ni kwamba media kama media, unapoitwa media, media haipo tu kwa ajili ya wasanii. Media ipo kwa ajili ya jamii nzima. Amini watu wote wanaotuzunguka, kuzunguka familia, amini Ya wasanii, aidha ya watu kawaida tu ambao labda wana mahitaji muhimu au maalum kwa ajili ya kuyaweka watu yajue kwamba fulani yuko hivi, watu wako hivi. So media kama media zizidi kufocus na matukio ambayo yanaendelea katika jamii, sio tu wasanii wasanii wasanii, hapana. Na si kwamba ni matukio tu ya kawaida kawaida, hapana. Unajua kuna wasanii ambao hawapo, wanaonekana hawana wanachokifanya kwa sababu tu hawapatagi exclusive. Kwa hiyo mimi ningeomba sana media kama media, mjue nini mnakifanya na msiwe watu wa kufuata mkumbo. Kwa sababu kitu gani kikitokea basi wote mnatafuta hiyo content, wote mnataka hiyo hiyo content moja, wote hiyo content, so kidogo inakuwa ni jao. Mjifunze kutengeneza matukio, kutafuta content. Unajua kuna content zinatengenezwa brother. Media kama media anatengenezaga content na msanii au na mtu yoyote yule ambaye anaweza kafanya kitu chake kikaenda. Ila hiyo ni content ambayo ina maana na inashawishi na inafundisha pia. Hiyo itakuwa ni jambo zuri. Ushauri wangu kwa wasanii wenzangu waliopo hapa nyumbani kwetu au niliowaacha hapa, bwana, fujo tushazisikia sana mtandaoni. Na hizi fujo ambazo tunazisikia mtandaoni ni asilimia nyingi sana ya kufanya mziki wetu sasa hivi usifuatiliwe. Watu sasa hivi wanapenda kufuatilia matukio kuliko kazi. Hiyo inakuwa ni changamoto sana. Unajikuta matukio ni aje? Sio kwamba labda ni matukio ambayo anafanya Rizkani, no. Kuna matukio unasikia leo kuna watoto wakubwa, sio watoto wadogo, sio watoto wa nani, sio watoto wa bi mkubwa. Sasa inakuwa ni changamoto. Mara unasikia sijui kuna watu fulani wamefuatwa huko. Yaani ina maana watu wanapenda kufuata kuona zile comedy comedy kuliko kuona kwamba msanii anafanya nini. So hiyo ni changamoto sana. Ila wakijirudi watarudi tena kwenye nini? Kwenye mzunguko na mfumo mzima wa kazi. Kwa sababu zamani matukio yalikuwepo, ingawa sasa hivi yamekuwa too much, yalikuwepo, lakini kazi zilikuwepo zinafanyika. Kikubwa wajirudi na wafanye kile ambacho kinahitajika kufanya. Sanaa, game irudi. Kwa sababu kila mtu anasema game imeyumba, game imerudi, game no, game ipo. Sema tu watu wa sasa hivi washatawaliwa na media. Wanajikuta akili zao zote zimetekwa na media. Wanataka kuona tu media wanafanya nini. Hawataki kuona wasanii wanafanya nini kwenye channel zao. Hizo ni changamoto ambazo tuko nazo. Na swali lingine ulisema
Alisema labda kwa mama la mama ambaye umemwacha sasa hivi pia na utamwambia hivi sasa hivi neno la mwisho kwake.
nampenda sana.
Nampenda sana.
Alafu aache kujichanganya.
Asijichanganye.
Naam.
Maokoto atazingatiwa.
Bro, hiyo ni siri yangu. Acha umbea.
Tumfahamu kwa jina.
Si mnamjua?
Tunaomba tumfahamu leo kwa faida ya Kasako TV lakini pia na Alobo Vibe TV.
Mnamjua, acheni umbea wewe.
No, nataka tujue, ndio maana tuko hapa.
Anajulikana sana.
Anajulikana sana.
Yeah.
Mimba tatu kitani sasa hivi.
Uongo huo.
Uongo.
Tena wa herufi kubwa sana.
Kubwa. Wacha mimi kuachia time ile kajiandae nimalizane na KD mnyama, au sio?
Sasa nitakiwa na KD muache. Wewe KD ndo ndugu yako. Sasa mnamwachaje? Mimi nitakiwa nijikate hivi bwana. Mimi na mambo gani?
Amaliza naye chapu tu hapa.
Haina roho.
Ila KD, nataka uniambie kitu kimoja tu. Ni swali moja nyepesi sana, sawa? Mrithi wetu pale nani? Tutonye tu hata kwa herufi moja tu ya jina lake. Herufi moja tu.
1000 ni A.
Avri nani?
Hiyo hiyo hiyo.
Avri.
Utamuona.
Avri ashakataga mishe mishe zile za group.
Ashakataga lakini utamuona.
Nitamuona.
Utamuona huyo mtu.
Kwa tutarajie lini kualikwa pale tuje tuone new signing pale?
Utarajia ya hatujapangilia siku ya kumtambulisha kwamba ni siku hipi. Najua tukitoka huku tutakuja kukaa chini tukamaliza kila kitu.
Alright.
Tutawataarifu tu.
Sawa. Asante sana kwa ambao ulikuwa pamoja nasi. Ni safari ya Rizkani na mambo yamekuwa ni mengi. Nyuma ya kamera kasimama mtu mnene sana, lakini pia nilikuwa na hashtag kubwa, nembo ya mtaa, nembo ya kitaa, Mama Mabrandi nilikuwa naye hapa. So umeweza kuziona TV zako upenda. Hapa ni Kasako, hapa ni Alobo Vibe TV. Na mwamba faida huyo hapa mwenye kelele zake anaitwa siku hizi Mama Founder aka Queen wa brandi zake.
Mimi mama dogo brand bro.
Dogo brand.
Yeah.
Asante sana. Watch out, nyuma kamera alikuwa Doni the Doni the Doni Mapower the Doni director bana. Bila gimbo lakini mwanangu kapiga teki za kinyama sana. Bye bye.